Babake hataki kukua na yeye ama amekwambia anataka kukua na yeye?
Ningependa utulie kabla ukung'utwe.
Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Amenieka airport, amenieka airport, kumbe anakaa hivi aje.
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye una build kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia yenyewe? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Haumtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Nibu ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Siri shit.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Babake hataki kukua na yeye ama amekwambia anataka kukua na yeye?
Ningependa utulie kabla ukung'utwe bila mimi kukufikia.
Nimesema huyu mtu aliniacha 3 years. Saizi mtoto wangu ako shule, ako sawa hivyo, ako nishatafuta baba mwingine, ako na bibi mwingine, kila mtu akae kivyake. Story ilikuisha isha.
Kupitia John.
Hakuna babake na mpea, ache wazimu. Kama amekutuma wewe kama ndo wazimu mwenzake, mwende mtafute mabibi maternity awape mtoto wake.
Una expect ni baby mama anakuja na ako njiani anakaribia kufika mahali nimemdirect afike.
Yeah, mi ni kitu yenye imenibamba because unajua kupata mtoto mazee, kuwa na mtoi alafu someone mwenye pia unaweza ita familia yako, unaona?
Na anakuja na Uber.
So ni kitu yenye imenibamba. Alafu manze niko na uoga, sijui mwenye unajua vile tuliachana ni kitu yenye ilikuwa ile abrupt. Sasa like I don't sijui like how to face her that directly, but I'm humble tu nijue.
Na unajua mtoto, ulikuwa unajua tu mtoto amepata mtoto.
Ah ah, sikujua anything, sikujua anything.
Hukujuaje?
Like sikuwahi ambiwa chochote. Unajua kama nimekuwa nimeambiwa at least ninge take some initiative na responsibilities.
Sasa chenye utafanya, wewe nenda ukae kule kwa kiti, acha niende nimchukue pia.
Yeah, na expect tu nione whatever comes, but at least mi niko ready for the kid na hizo responsibilities.
Sawa sawa. Hey, sasa Kendi, uko fiti?
Hai sasa poa. Eh, niko poa.
Umeonana na nani hapo chini? Kuna jamaa nimemwambia kudirect hapo.
Eh, ndiye ameniendesha hadi hapa.
Uko fiti?
Mimi niko poa, labda wewe.
Nimekungoja.
Nimefika.
Nilikuwa na kusubiri kidogo. Unajua tunataka kukutana na boyfriend yako mwenye kwa boyfriend yako, baby dad.
Eh, nimemngojea, nataka kumuona.
Simama tu hapa, direct amesema tusimame pande. Unataka kumuona.
Yeah, sana.
Umemkumbuka ama mjui?
Namkumbuka, siwezi nitakunda sahau aje hiyo maskini huyo mtu mkonde hivyo.
Mtoto wako. Maskini.
Eh.
Ni mkonde?
Ah, sana.
Alikuwa maskini baya. Miaka mingi sana umeachana, umemsahau.
Eh, miaka 5 hivi.
5.
Eh.
Na una expect nini? Kuna daktari pia mwenye alikuwa amekupigia simu.
Ah, kama kuna daktari basi labda tufanyie DNA. Siwezi expect kitu kubwa kwa huyo mtu, anahonga tu. Si mtu unaweza daktari.
Una expect nini kwa daktari?
Hakuna, si labda tu atufanyie DNA hiyo gasika ikijua.
Ijue ni mtoto ni wake kweli.
Eh, ndianze responsibilities sasa.
Daktari sasa afanyangi DNA.
Ah, kwani ni daktari wa nini?
Huh?
Ni daktari wa kazi.
Daktari tu utaona.
Sasa mbona anaitwa daktari na hafanyi kitu? Sasa hebu nielezee.
Si wewe unadhani ni hospitali?
Si ndio, si ndio maana anaitwa daktari. So to hospital ndio anaitwa daktari ama
Utamuona tu. Tuende nikupeleke uangalie. Sasa sawa?
Sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Na umechoka?
Eh, sana.
Mtu wa Uber ameenda?
Eh, kulikuwa na jam.
Oh, sasa mimi ndio mwenye uliongea naye asubuhi.
Oh.
Johncena Silver. Karibu.
Asante. Na sinakuwa maybe kulikuwa na daktari ama?
Daktari, si daktari ako pande hii ndio huyu.
Si huyu ndio huyo baba yana huyo?
Eh?
Huyu ndio babake amejifunika hizo vitu.
Baba nani?
Baba mtoto wangu.
Si ndio huyu hapo, hujamuona? Hujamuona hapa ndio huyu. Sawa, msalimie.
Ah, siwezi msalimia. Sawa. Na huyu ni nani?
Huyu ni daktari.
Huyu ndo daktari umeshindwa kiniambia.
Eh.
Ananisaidia aje sasa hapa vile amekaa? Mtu mwenyewe anakaa scarecrow, anakaa nikaa ni sanamu. Ama ndiye ametumwa ni bribe wachukue mtoto wangu juu sasa kama ni huyu ndiye alinipigia he? Sina mtoto sasa basi. Kama ni huyu, sina, sina.
Hauna mtoto.
Kama ndo daktari sina.
We. Kwa hivyo ni kama unamtusi.
Kurukutamantelele, mtu atakung'utwa hapa. John,
Ndio daktari.
mweleze na najua anasikia kwamba dharau halistahili mbele ya wakubwa.
Huyu ni daktari wa kusaidia mambo mengi. Yeye ndiye aliona kama kuna mtoto, kuna baby dad. Acha nilete kamera karibu at least tuzungumze. Kuja na kamera nipe nimuulize swali kidogo. Usikuwe na dharau kwa daktari, umesikia?
Haya sawa, daktari.
Naona umeweka chuma.
Eh, hiyo ndo kazi yangu, naekanga chuma.
Chuma wapi?
Kila mahali hadi kwa mlango.
Uko smart by the way.
Asante.
Karibu.
Haya.
Unapendeza. Naona baby daddy hapa anahuzunika mbaya.
Asante. Haya, huzunike tu.
Ahuzunike tu. Mimi ndo nimekupigia simu asubuhi.
Mhm.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Aya.
Umeisikia jina ama ni mara yako ya kwanza kusikia?
Nimesikia leo.
Huyu ni daktari, ndio mlikuwa mnaongea naye, umpi heshima. Kwa nini?
Yeah?
Unaitwa nani?
Kendi.
Pole kwa kukusumbua na pole kwa kukuja nawe hapa ghafla.
Mhm. Mm.
Lakini tunashukuru sana umeweza kuitikia wito, umefika.
Asante. Lazima ningefika nijue kitu yenye nimeitiwa.
Na umemwona?
Niliambiwa ni surprise. Eh.
Unamjua?
Eh, namjua.
Anamjua kama nani? Mbona umekasirika nikikuuliza unamjua?
Sijua ni baby mama, ni baby daddy ya mtoto wangu.
Alikuwa ameenda nchi gani? Unajua?
Sijui maisha yake, siende aseme.
Maisha yake hujui.
Mm.
Acha nirudi kwake, nitarudi kwako kwa daktari. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fiti?
Fresh barida.
Huyo mrembo unamjua kabisa?
Ya, namjua.
Ni nani?
Alikuwa my girlfriend.
Your girlfriend.
She was.
She was your girlfriend. Na saizi?
Saizi ya
Hamtaki ama mjui?
like we separated long time ago.
Daktari habari? Acha nikuje kwa daktari. Daktari wetu ni dijitali. Habari yako daktari?
Nipo salama, habari yako?
Niko mzuri.
Ndiyo, ni kweli yupo hapa na sasa ni vyema wote wapo hapa.
Msichana ndio huyo? Sasa nilikuwa naomba daktari nianze kupiga introduction tuendelee. Iko sawa?
Ni sawa hilo.
Watu wangu ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana, make sure umesubscribe. Road to 100K na natumai kuwa tuko karibu kufika 200. Tukisukuma sukuma mpaka nusu ya hii mwaka, mwezi wa sita tutakuwa tuko 200K subscribers. Nawapenda sana na kama ni mara kwanza umefika kuna huja subscribe, finya nini daktari unasemaga?
Anastahili kubonyeza hicho kidufe ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kimombo subscribe.
Sawa sawa, so Wise Abel, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko fresh, niko fresh.
Mbona umeboeka?
Cause like nafeel nilifanya vibaya.
Vibaya nini?
Like I've been having money like but I never knew like I have a baby somewhere. So even I don't know their like farewell vile ako vile anatunzwa.
I wish angekuwa anakusikia vile unaongea. Sijui tunaweza director unaweza tusukuma aje tukae kae artist mrembo akae karibu na baby dad.
Ndiyo, anaweza kuketi kule, maana ni wake tu, hata kama wanaogopana, maana ndipo wakae huku kuwili. Wanadhani sisi tunaweza kukinga mambo yao, wawekwe pale.
Sawa.
Wawe upande mmoja.
Unaweza songea na kiti yako, acha nibebe mgeni kiti, tumemsumbua acha
Sawa.
amka nifanye hivi, nikupange vizuri.
Yes.
Unasema unaitwa Kendi. Anaitwa Kendi huyu daktari Kendi.
Huyo ndio Kendi.
Kendi.
Yule Kendi ambaye tulizungumza naye ndiye huyu sasa. Waeleza kwamba yupo mtu kadhani kama mchezo tu, ila sasa tupo hapa. Napotazama katika akili yake Waisi, Waisi anafikiria kweli kweli. Waisi upo?
Nipo nipo.
Abeli huyo mwenyewe yupo hapo, chombo hicho chako hicho
Mtu yake.
ni wake huyo, ila anajaribu kuwa na mafikirio mengi, ila yupo pale, wana nafasi ya kuzungumza.
Wanaweza zungumza eh?
Ndiyo.
Hey, Kendi.
Sasa Kendi, venye nilikupigia, tulikupigia simu masaa ya asubuhi, nikakwambia nitakukujia.
Mm. Mhm. Mm.
Tulikuwa na Abel, tukakuwa na huyu ndio daktari wetu. Si daktari hivi hivi tu, daktari anaona kila kitu.
Yeye ndiye aliona kuwa namba ya simu, huyo akasema hakujui na hana namba ya simu. Daktari akamwambia weka 0719 uangalie mtu ameanza na jina Kendi. Akaangalia tukaona jina Kendi, majina yalikuwa mengi hapo, akina Kerubo nini, majina yalikuwa mengi, lakini tukaona Kendi mmoja. Akasema hakukumbuki. Ndiye akasema mlikuwa mna date kitambo. Sasa bro, una nini na kusema? Chombo hicho, daktari amesema chombo hicho.
Yeah. Yeah, kitu ya kwanza unajua nimekuwa kwa mawazo sana. I was so depressed according to what I was going through like when I came. So like umeona stress yenye nimekuwa nayo. But sasa the news yenye nimepata leo, like I have a kid somewhere. Unajua nilikuwa nimechukua ule mwanamke kama familia, unaona? Alafu pia
Ni kama demu hakutaki kabisa, unaona? Hataki kusikia mambo yako. Unaona daktari, unaona
Ndio, yule ana machungu ambayo yanamkumba, ila ukweli ni kwamba ndiye katika lugha ambalo mnalifahamu huku Kenya, baby mama.
amesonga mbali.
Itabidi walikubali hilo, maana ndilo uhalisia wa mambo, ila kwa sasa moyo wake una sita sita tu.
Hata salamu unaona amekuja na hajamsalimia.
Ndiyo, ndipo unamcheki amekaa kikando upande mmoja kidosho dosho tu, ila wala tutakapolikamilisha litakuwa limenyooka. Joni, mimi nakuaminia katika hili na ninafahamu kwamba utaweza kulifanikisha, maana chuki ambayo ipo hapa lazima ikamilike.
Na mambo vipi? Acha nikusalimie mara nyingine. Na mbona umesongea mbali?
Poa poa. Ah, hivyo tu. Yeah.
Kwa nini?
Feel comfortable.
Kama una ulikuwa uko sawa?
Yeah, lakini pia hapa niko sawa, lakini hivyo hivyo nilikuwa hapo ndo sikuwa comfortable. Sasa niko sawa.
Oh, uko sawa. Na sasa ni jambo lipi unaweza zungumza?
Ah, mimi sina kitu ya kusema, nimekuja nimemuona, sitaki mambo yake, endelee na mambo yake, niko sawa na mtoto wangu.
Uko sawa.
Kabisa.
Hutaki support?
Ah, mimi sitaki support.
Yani,
Eh, juu hata mwenyewe ajui kama ako na mtoto, ajui kama ni msichana ama kijana, ajui, ajui.
Ajui.
Eh.
Unaona tu ako hapa tu.
Ametulia tu.
Bro, hujui kabisa yani una
yeah, like before we separated, like it's something I never knew. Alafu plus hakuniambia. Unajua ile when couples part ways kuna kuanga na ile wengine wana block mtu, wengine ana delete even number or something like that, no?
na wewe hujaibadilisha namba.
Huyu hadi hajaipiga vile alitoka hivyo ni hivyo.
Number like
Na daktari nikuulize venye ulisema ako na namba yake ya Kendi kwa simu yake. Alikuwa anajua ako nayo? Ama nimuulize kwanza yeye tuone atajibu nini?
Wala hakuwa na ufahamu huo, ila unaweza ukamuuliza, maana mwenyewe alikuwa amelisahau, ila yupo hapa sasa.
Yuko hapa. Kwa hivyo uko unajua kama una namba yake? Daktari amesema kweli huko unajua.
mostly wanna save my, like sikuwa, it was not in my memory, eh?
Kwa Google.
But you know when you save numbers in Google huwa ina appear bado, like I fed not unless you go straight to the point you delete it. Na mi sikuangi ile wa kudelete numbers. Na that's why uliona wakati alimention that like number it appeared. Yeah. So mi sikuangi mwepesi wa kufuta namba, oh sijui nini nini. Yeah. Yeah, but I was so enlightened wakati nilisikia I have a kid, something I never knew. Of course, ni kitu ingenipea joy because I did a wrong investment. Umeona story yenye yote, like where I had invested my money. But niki imagine like I have another family of mine. I feel so good, like even, yeah, I feel enlightened.
Mweleze huyu mmombo huyu asiite kafamili, maana ni familia lake, kule kwingine hana familia.
Huko kwa ile shanizi.
Ndiyo, anapaswa kuheshimu hili na wala asiliite kafamili. Kaa kale kaa kanafanya nini pale, au tumuite kabeli. Kabeli liko sawa likiitwa kabeli?
Sorry, sorry, like I'm sorry kama imekuja vibaya, but when I said ka family, like I mean a small baby. Yeah, like someone I can invest on, like unaona? Mtu mwenye pia hata naweza invest on, naweza buy us things, like at least mtu mwenye naweza spend kwake, unaona? Yeah, but about baby mama, saizi I don't know, like niko kwa Situation yenye moving into a relationship will take me some time round. But that closeness, because we have a baby, like I'll manage that if she accepts. Na pia any support that they want. Naona any support that they want, because for now we can't start fixing love at the moment.
Kurukuta mantelele John.
Ndio daktari.
Abeli anazungumza kana kwamba yule anayehusika hayupo hapa. Ni vyema akimuhusisha moja kwa moja badala ya kusema kama atataka kama hatotaka. Yupo hapa, muhusishe. Kwani unamwogopa? Wacha nije pale. Kurukuta mantelele. John
Ndio daktari.
anapaswa kuzungumza naye moja kwa moja kwa kuwa yuko hapa. Wala swala la kusema eti kama watalitaka watakuwa familia langu halipaswi kuwa vile.
Yeah.
Kurukuta mantelele. Shakara sheba. Kurukuta mantelele. Lipo sawa hili John.
Liko salama, liko sambamba.
Lipo sawa kabisa hilo. Wape muda tu, dakika za kuhesabu watakuwa wameanza kufanya mazungumzo sasa hivi. Tegea hilo. Maana uoga ulio hapa ni nani ataweza kumwanzisha mwenzake ili kuhakikisha kwamba anaweza angalau kufanya lingine. Ila uoga ule haupaswi kuwa, maana tupo hapa sote. Wala kile kinachomsumbua Kendi ni kwamba ana ufahamu wa umbali kwa kiki ambacho tumezungumza kwamba Abeli alikuwa na mtu mwingine, ila kwa kutambua kwamba ana mtoto ndipo moyo wake ukatulia. Kwa hilo Kendi upo?
Nipo.
Abeli upo?
Nipo.
Swala la mtoto ni swala lenu, zungumzeni, tupo hapa.
Mtoto nitajiangalilia, niko sawa. Mimi as nimesema huyu mtu aliniacha 3 years. Saizi mtoto wangu ako shule, ako sawa hivyo, nishatafuta baba mwingine, ako na bibi mwingine, kila mtu akae kivyake. Story ilikuisha isha. Amenijua niko na mtoto, kitu ingine hakuna.
Ulienda umekaa kana nini US miaka mingapi?
Nimekaa like 5.
Na unasema 3 years inamaanisha nini?
Ndo tuliachana, ndo aliniacha na mtoto.
Oh, mtoto akiwa 3 years.
Eh,
Aya. Kwa hivyo daktari alimwacha mtoto akiwa 3 years, unasikia? Kwa hiyo mtoto saizi ako na 8 years sahi.
Wala Johnny, kuna mambo hupaswi kuyaamini kama unavyosikia masikioni.
Ndio daktari.
Kulingana naye ni miaka 3 hiyo. Ila ukweli wa mambo yule mtoto hajafika miaka 6. Waulize tu, ni kupita tu chorochoroni tu. Maana ule uoga wa kutaka kuonekana kumbe linajulikana. Ila ni vyema Abeli pamoja na Kendi kufahamu kwamba hakuna kile ambacho kimefichwa kwa sasa. Kila kitu kipo wazi. Maana nataka niondoe uongo fulani ambao unaendelea sasa hivi Johnny. Huwezi kunieleza kwamba miaka 3 unaweza kukosa kufahamu kama una mtoto ukiwa papa hapa. Baada ya miaka 5 baadaye, kumaanisha jumla ya miaka 8, umeondoka umeenda katika nchi za nje, ndipo unafahamu kwamba kumbe ninalo. Walikuwa pamoja kabla ya safari. Yule mtoto kama angekuwa pale, basi angekuwa naye anaufahamu. Kwa hilo mtoto yule hajafikia ile miaka ambayo anapewa. Na wakati atakapokuja ndipo mtaona kweli kumbe nini kilikuwepo. Ila Kendi upo?
nipo.
Ni vyema kufahamu kwamba mimi nina uwezo wa kujua kila jambo.
Hiyo ni vizuri, si vibaya.
Nataka kutoka hapa maskitu mmeniitia, nimeona surprise yangu na niko sawa.
Kendi, utakung'utwa.
Asante.
Kwa hilo unataka kuondoka?
Masaa yangu inasonga. Mtoto ananingojea.
Ni yule mtoto uliyetueleza kwamba hayupo wala ndiye anayekungoja.
Kusizi alikuja kwa shule, alikuja leo.
Johnny,
Na sasa hii asubuhi ndiye ametuambia mtoto akuwa shosha shago.
leo asubuhi yule mtoto alikuwa kijijini kwa bibi yake. Ila sasa hivi ni siku yenyewe hiyo jioni, mtoto yule ameenda shule na yupo nyumbani. Unaweza kuliona lile ninaloliona? John hayupo.
Naangalia mtu hapa ananipigia daktari. Nilikuwa naangalia hao mtu anapiga hapa si kwa kupenda. Hawa YouTube.
Naelewa hilo. Ni kweli, maana unatafutwa na watu wengi. Na ndipo namweleza Kendi kwamba
Hata wewe ndio unatafutwa. Ni wewe unatafutwa sio mimi.
wala unajua cha kufanya, lazima mtu awe anaonesha ile ari ya kutaka usaidizi. Anayeonesha upumbavu na ufala tu, basi atazame tu, maana napenda wale watu ambao wanajua kile wanachokitaka.
Ndio daktari.
Ndio, kwa hilo Kendi, mbona
Nikusaidiaje?
Eh? Edi?
unadanganya?
Nimsaidie aje?
Korokotamantelele, naomba nimtembelee Kendi, maana anahitaji adabu, anastahili kukung'utwa. Kendi, upo?
Niko. Niko.
Bado upo juu juu?
Niko juu juu.
Korokotamantelele yupo pale. Kendi, nataka uwaeleze ukweli,
Nikusaidia aje?
Anauliza kusaidia aje daktari Kendi anauliza akusaidia aje. Anataka kuondoka kazi zake.
wala mimi sihitaji usaidizi wowote. Nachotaka ni ukweli uweze kubainika, na Kendi analifahamu hilo.
Ukweli gani?
Kendi, mtoto ni wake au sio wake?
Ni wake.
Kwa hilo anahitaji kuwa na baba yake. Umenielewa?
Babake hataki kukua na yeye ama amekwambia anataka kukua na yeye?
Ningependa utulie kabla ukung'utwe bila mimi kukufikia, maana nikipiga hatua mbili nyuma utajipata kule chini ukipapara, ukiviita vya korokoroni tu. Abeli, umemkataa mwanao?
Yes, daktari. Hapana, vile tu nilisema nilifurahi sana wakati nilisikia ako na mtoto wangu. Na kama angeniambia mapema huko nyuma like ako na mtoi wangu,
Ndio.
singemwacha hiyo muda mrefu.
Kwa hilo Kendi, unachosema kwamba babake hamtaki, unamaanisha baba yupi? Baba wa mbinguni?
Huyu mwenye amekaa hapa.
Wala umemsikia alichokisema au wewe ndiye muhuni wa wahuni tu?
Yeye anasema kuwafurahisha. Kama alikuwa ako shughuli na huyo mtoto ama anataka kujua anything about mimi, angekuwa anajua.
Wala hakuwa na ufahamu ule, na ndipo nilimpa akili ya kukumbuka kwamba kunayo familia yake sehemu.
Sasa ni mpaka akumbushwe mambo ya familia yake, mpaka aambiwe.
Wala nyote mna makosa. John, mambo haya yalipofika ni matamu kweli kweli. Naomba ukaweze kuliendeleza, maana unaweza ili. Nataka niendelee kuliangalia kwa ukamilifu na kwa undani, ila Kendi anapapara tu. Nataka nikuachie hili John, maana najua ilipofika una uwezo wa kulifuatilia. Kendi, mimi naondoka, ila nakuacha na onyo. Ndapo nitakuuliza tena kuhusu hili swala, maana anastahili baba yake yule mtoto. Anastahili kuwa na mazungumzo kupitia John.
Hakuna babake na mpe, ache wazimu. Kama amekutuma wewe kama ndo wazimu mwenzake, mwende mtafute mabibi maternity awape mtoto wake.
John, heshima imekoswa. Mtu anastahili kukung'utwa.
Na hata ametoroka na microphone yetu. Kimbia mchukue, hata atoroka na microphone yetu. Kimbia. Daktari ameenda na microphone yetu.
Anajaribu kuleta uhuni,
Ametoroka na microphone. Anasema eti wewe ni mwenda wazimu.
ila John, sipendi kuonesha uwezo wangu ni upi, ila wakati mtu anapoleta ujeuri, mimi namuonesha kwamba lipi nastahili kufanywa.
Kwa hilo John, mimi naondoka sasa hivi.
Yes, doctor.
Utalisikia tu.
Umesikia ni wewe ni mwenda wazimu na
Habari utaipata, wala sio hapa, maana mimi najua nitahitajika tu. Kwa hilo mimi naondoka. Aliyeniita wazimu ndiye wazimu wa mawazimu katikati ya mizimu za wazimu. Kwa hilo mimi naondoka. Wewe mtulize Abeli. Ila Abeli, kabla niondoke, nakupa hakikisho kwamba mtoto wako utampata, na wala vitisho vya peni sufuri zisikuletee wasiwasi. John, unajua kwa kunikuta, wala hana ufahamu anacheza na kitu gani, na wala hanijui mimi ni nani.
Ndio daktari. Ni kama yule msichana hajakujua vizuri. Ni kama
Anastahili adabu.
Kweli kabisa.
Mimi nimeondoka, utanieleza.
Haya.
Hey, daktari. Acha arudi kwanza, hebu arudi kwanza. Daktari, kidogo kidogo.
Labda muombe. Na Shanizi naye.
Ah, ule shetani hapana. Daktari.
Na vitu zako.
Ndio.
Umemwachia vitu zako.
Ndiyo nimepata like imeni enlighten a little bit, so ni kitu naweza furahia nikifuatilia. Lakini sasa janga ambalo nimepata la nyuma je?
Kwa hilo unaloliuliza ni kuhusu yule Shani.
Ya ule shetani ule.
Wala usimuite shetani, maana ni binadamu kama wewe, ila ana ufala tu. Kwa hilo John, nawapa muda, maana nataka nimshughulikie, nimsaidie apate haki yake. Turejee pale kitini.
Turejee tukae.
Ndio.
Watu wangu, maana video imekuwa mrefu na nyinyi sipendi kuwapea vitu mingi itawanyonga. Sasa acha tukae chini tuweze kuzungumza mambo mengine. Hii ni part 1 imeisha, part 2. Hii ni part 2. Acha tuingie kwa part 3 ya kuzungumzia Shani kidogo, au sio? Si ndio daktari? Ndio sikuwe mrefu sana ama naomba tu yani.
Ndio, naelewa na ninaufahamu kwamba unajua napaswa kuelekea sehemu. Kwa hilo na pia hili ni la muhimu. Kwa hilo nipo hapa tulishughulikie.
Watu wangu, make sure umesubscribe. Acha tutafute Shani tuone kama mimi nilikuwa na request tupigie Shani tusikie kama amepona, maana alisema ameenda ushago.
Ya, itakuwa poa.
So sawa, subscribe watu wangu, napenda. Hii kisha ukimaliza kuwatch subscribe, kuna ingine inakuja. Unaona tuko na shamba ambao ni Top Care Lands Investment ama si investment?
Top Care Lands Investment, you are right.
Aha, niko right.
Tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, tunauza Mala, tunauza Koma na tunauza Nguluni. Kama hapa tuko kunaitwa Nguluni.
Na hapa bei ni gani?
Bei ni 395,000.
395. Na iko na maji?
395,000. Tumeweka maji, unaona tap.
Kwa hivyo sasa kuna maji. Hebu songa nyuma.
Eh.
Hebu songa nyuma. Tu confirm. Unajua unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana. Tumeweka maji. Hii shamba iko kilomita 3 kutoka kwa tarmac. Yeah.
Kwa hivyo ni
Alafu tuko na zingine Juja Farm. Juja Farm bei zetu zimeanza from 495,000 up to 2.8 million depending na budget.
up to
Unaweza kuja na ile pesa uko nayo, then the balance tunai divide na ile miezi installment price.
Na nikikuja na 50K ama 100K?
Ukikuja na 50K pia tunachukua, alafu the balance tunalipa na ile miezi utalipa.
Na nikikuja nayo pesa kidogo, naweza anza ku project, nataka kuanza project ya kuku.
Yeah, unaweza ukilipa hiyo deposit from a 50, 100 deposit yenye utaekelea, we allow you to develop, unaweza anza.
Top Care mmebarikiwa.
Ni God, ni God.
Namba ni 0704 315 459.